Karibu mpenzi mtazamaji wa COSTECH TV katika kipindi cha Sayansi, Teknolojia na Ubunifu, kipindi ambacho kinaandaliwa na Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia. Leo katika kipindi chetu tutakuwa na mgeni kutoka Atamizi ya DTBI. Atamizi ya DTBI iko chini ya Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia, na mgeni wangu leo nitakuwa naye Justin Kashaigili, ambapo yeye ni mkurugenzi mtendaji wa TWENDE. Karibu kaka Justin.
Asante sana.
Labda kwa kifupi tu nitaomba utuelezee TWENDE ni nini, ili mtazamaji aweze kuelewa.
Okay, TWENDE ni kampuni ya Kitanzania inayojihusisha na usafiri kwa njia ya mtandao, almaarufu kama teksi mtandao, ambayo ilianzishwa tokea 2015 na ikawa imezinduliwa rasmi mwaka 2017 Januari, ikiwa chini ya atamizi ya DTBI ambayo iko COSTECH kwa kushirikiana na mtandao wa simu wa Tigo. Kwa sasa hivi TWENDE tumeweza kufikia zaidi ya miji 20 kwa hapa Tanzania. Tuna zaidi ya madereva 5,000 na pia na abiria zaidi ya 80,000. Kwa hiyo TWENDE tunafanya shughuli mbalimbali tofauti na kubeba abiria, pia tunabeba na mizigo. Kwa hiyo madereva wetu wanafanya kazi ya kubeba abiria na mizigo. Kwa hiyo kwenye TWENDE utaweza kupata usafiri wa bodaboda, bajaji, pia na magari.
Sasa labda Justin, napenda kuelewa nini safari yako wewe na COSTECH, ulianzia wapi mpaka hapa ulikofikia?
Okay, safari yangu na COSTECH ni kwamba ilianzia mwaka 2015.
Okay.
Kipindi hicho niko mwaka wa 4 kwenye chuo cha usimamizi wa fedha. Nilikuwa nasoma kozi ambayo iko chuo ilikuwa imeingia ushirikiano na chuo cha Dublin Institute of Technology, wakiwa wanatoa kozi inaitwa DT228. Hiyo kozi ilikuwa ni kwa ajili ya kutuandaa Watanzania tuweze kutatua matatizo yetu ya teknolojia ambayo yanatukabili hapa Tanzania. Kwa hiyo na mimi katika kipindi hicho niliangalia katika sekta ya usafiri, nikaona kwamba kuna changamoto nyingi sana ambazo zilikuwepo. Kwa hiyo katika kipindi, kwa sababu ilikuwa ni mwisho wa mwaka, ulikuwa unabidi utengeneze project. Kwa hiyo nikawa nimeangalia, nikaweza kufanya research ya matatizo ambayo yapo kwenye jamii yetu ya usafiri, kwamba ukuta abiria walikuwa wanalipa hela nyingi sana ya usafiri. Pia na madereva walikuwa wanatengeneza kiasi kidogo sana cha pesa kwa sababu walikuwa wanakaa vituoni wanasubiria abiria. Pia kulikuwa kuna njia moja tu ya kufanya malipo ya usafiri ambayo ilikuwa ni cash ama pesa taslimu. Pia kipindi hicho kulikuwa hakuna muunganiko kati ya usafiri wa taksi mtandao pia na usafiri wa umma. Pia katika usambazaji wa mizigo ilikuwa inachelewa kwa sababu madereva unakuta makampuni ambayo yanauza bidhaa yameajiri madereva wachache, kwa hiyo wanapata oda nyingi kutoka kwa wateja. Kwa hiyo nikawa nimeona hayo matatizo ambayo yako kwenye jamii, nikawa nimetengeneza huo mfumo wa TWENDE. Kipindi hicho walikuja DTBI, timu ya DTBI pale chuoni, tukawa tunafanya presentation. Kwa hiyo wakaona kwamba mimi nilikuwa nimetengeneza mfumo mzuri sana. Kwa hiyo wakaupenda na wakawa wamenikaribisha kwenye atamizi ya COSTECH. Kwa hiyo na hapo ndo tukaanza mazungumzo pia na Tigo, na wao wakawa wameuona mfumo mzuri. Kwa hiyo tukaanza kupeleka sokoni. Kwa hiyo tumeupeleka sokoni kipindi hicho na bado unaendelea hadi sasa hivi.
Mlitumia mchakato gani mpaka kuja kupata kuungana na yani kuwapata madereva wa bajaji, bodaboda na kadhalika?
Okay, kinachofanyika kwenye TWENDE ama katika biashara ya teksi mtandao, kuna vitu vitatu lazima vyote vikae sawa. Lazima muwe na teknolojia ambayo ni applications. Kwa kwenye TWENDE kuna applications za abiria, kuna applications za dereva, pia zinapatikana katika Android na iOS. Ukishakuwa na teknolojia lazima uanze kwa recruit madereva. Sisi madereva wetu tunawarecruit madereva ambao wana vigezo. Lazima awe na leseni, awe na kibali cha LATRA, pia inabidi aweze kuwa na insurance ya chombo chake.
Okay.
Kwa hiyo wakishamaliza kufanya usajili madereva ambao tuna Aidha wanakuja ofisini ama tunawafuata vituoni kwao. Kwa hiyo kikubwa zaidi ambacho sisi tunatoa katika upande wa Twende ni kuhakikisha madereva wetu wanakuwa na usalama zaidi, kwamba abiria akitoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine asipate shida ya kupata usafiri na asafiri akiwa salama.
Na unamhakikishia nini mteja wako? Kwa sababu sasa hivi hivi vyombo vya usafiri, amini hizi nini kampuni kama Twende ilivyo, na tunajua ziko nyingi. Kwa hiyo unamhakikishiaje mteja kwamba aweze kuchagua hiyo Twende na asichague hizo kampuni nyingine?
Okay, kwa upande wa Twende ina faida nyingi kuliko makampuni mengine. Kwa sababu ni kampuni ya Kitanzania na tumefanya ni sisi ndo innovators wa Kitanzania. Kwa hiyo tunajua matatizo ya Watanzania yakoje. Kwa kwenye Twende tumeweza kuunganisha na njia nyingi sana za mahitaji ya usafiri katika njia moja hadi njia nyingine. Kwa mfano, Twende imeunganishwa na huduma ya usafiri wa umma kama daladala pia na mwendokasi. Kwa hiyo kama we ni abiria wa Tegeta au wa Gongo la Mboto ambao unatokea Makumbusho, unaweza ukaona daladala ambalo ukaona distribution ya daladala katika kituo. Yaani sio lazima uende kituoni ukae masaa 3 au ukae dakika 10 au dakika 20 kusubiria daladala. Kwa hiyo hiyo ni njia ya kwanza. Alafu pia kwenye Twende kulikuwa kuna shida moja kubwa sana katika jamii yetu. Watu walikuwa wanaibiwa sana katika biashara kwa njia ya mtandao. Mtu akinunua bidhaa yake kwenye upande wa mitandao ya kijamii, kaona labda nguo kainunua, katuma hela kwa mwenye nguo, anakimbia nayo hela. Kwa kwenye baada ya kufanya utafiti tukaona kwamba asilimia kubwa ya madereva ambao wanabeba zile bidhaa zilizonunuliwa waga ni madereva wa bodaboda wa Twende au madereva wa bajaji au magari. Kwa tukaona kwenye Twende tuongeze kitu kingine ambacho kinaitwa Twende Wallet. Twende Wallet ni mfumo wa malipo ambao mteja akiutumia kulipia bidhaa, hiyo hela haiendi moja kwa moja kwa yule mtu aliyemuuzia bidhaa kwa njia ya mtandao. Ni mpaka dereva wa Twende achukue ile bidhaa ampelekee mteja ambaye kanunua, na mteja akisha hakiki kwamba kapokea bidhaa yake na bidhaa yake iko vizuri kama alivyoiona, hiyo hela ndio itahama kwenda kwa mtoa huduma.
Na mnafanyaje fanyaje? Kwa sababu unavyoniambia hivyo ni kamchakato kidogo. Mnafanyaje ili kuweza kucontrol hiyo Twende iweze kuwa inaenda sawa? Kwa sababu umeniambia kwamba kuna ndani ya Twende mna hiyo pia umeniambia Twende Wallet, ambapo mteja akinunua kitu ni lazima kwanza mpaka afike pale ndo yani hawezi kutoa pesa keshi, si ndio?
Ndio.
Mnatumia njia gani ili kuweza kucontrol kusiwe na usumbufu katika hilo?
Okay, kwa sababu Twende imeunganishwa na mitandao ya simu kwa njia zote za malipo kama Tigo Pesa, M-Pesa na mitandao mingine. Kwa hiyo mteja anahamisha hela yake kutoka kwenye wallet za mitandao ya simu anaenda kwenye Twende Wallet. Kwa hiyo kama yule provider ambaye anauza bidhaa lazima naye awe na app ya Twende, kwa sababu lazima ile bidhaa ikishanunuliwa kwa njia ya mtandao lazima itabebwa, na atakayeibeba ni nani? Ni dereva wa Twende.
Okay.
Kwa dereva wa Twende, kwa sababu tushawa train vizuri madereva wetu, wanajua jinsi gani ya kuhakikisha ile bidhaa anaenda kuifuata kwa mteja na kumpelekea, anaenda kuifuata kwa yule mtu ambaye ana bidhaa na kuipeleka kwa mteja. Kwa kuna codes ama tunahakiki kwa namba. Hizo namba za siri ambazo anapewa mteja pia na dereva anakuwa nazo.
Okay, na labda nini changamoto mnazozipata katika uendeshaji wa app yenu hiyo?
Okay, kama ilivyo, sisi katika upande wetu, katika upande wa teknolojia tuko vizuri. Kwa hiyo tumetengeneza vizuri sana. Ila changamoto kubwa sana katika upande wa startup karibia nyingi ni issue ya investment, issue ya mitaji. Kwa hiyo ndo changamoto kubwa. Lakini katika upande wa matatizo tusha solve na Twende inakuwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ukuaji wake tulikuwa tunatamani ukue mara 200 sehemu tulipo. Sawa, inakuwa lakini sio kwa kiasi kikubwa sana ambacho tunatamani kiwe.
Na mmejipangaje sasa kuweza kutatua changamoto hizo kama unavyosema hizo changamoto za mitaji? Tunajua nyinyi mpo COSTECH, lakini na COSTECH wamekuwa na fursa mbalimbali. Je, mmeshafanya jitihada gani kuweza kujua hizo fursa zinazotolewa na COSTECH?
Okay, kwa upande wa COSTECH kuna tumeweza tumeshiriki katika nani, katika kuomba mitaji ya kuomba nani, kuomba mkopo wa Imbeju ambao COSTECH ndo wanafanya shortlisting. Alafu pia kuna katika upande wa nani, upande wa grant za COSTECH pia na yenyewe tumefanya maombi. Na pia kingine ambacho tunakifanya kikubwa sana katika upande wa madereva ni kwamba TWENDE, kwa sababu ni kampuni ya kizalendo, tunatamani madereva wawe sehemu ya kampuni, waweze kumiliki kampuni. Kwa hiyo kuna asilimia zaidi ya 20% ambazo tutazigawa kwa madereva, wazinunue madereva ili tuweze kuongeza mtaji, pia na madereva iweze kuwasaidia. Ina maana hata dereva akishakuwa na miaka 50, miaka 60 aweze kuendesha chombo, kampuni iwe inaendelea kumletea kipato ambacho alikifanya akiwa kijana.
Okay, na nini ushauri wako labda wewe ukiwa ni mkurugenzi wa TWENDE, unawashauri nini vijana, lakini pia unaishauri nini COSTECH pamoja na DTBI ambayo iko chini yake?
Okay, kwa upande wa vijana mimi nawashauri kwamba innovations zinachukua muda. Yaani huwezi kuinnovate ndani ya mwaka mmoja uone matokeo. Kwa wajaribu kuwa wavumilivu, wakiwa na product wakae nayo, wailee, wasolve matatizo mpaka wahakikishe kwamba hiyo product imeweza kusolve matatizo ambayo mteja akiona anafurahia kuitumia. Na kwa upande wa COSTECH ni kwamba wa encourage ama wa encourage vijana ili waendelee kufanya innovations, kwa sababu kwa mfano kama Tanzania ni yetu na matatizo yetu hatuwezi kusubiria watu toka nje waje kutatua matatizo yetu. Matatizo inabidi tuyatatue sisi vijana wa Kitanzania. Kwa hiyo na matatizo yakitatuliwa na watu ambao wanayafahamu, ambao wameyaishi, wanatatua katika level ya juu zaidi.
Okay.
Ndio.
Sawa, wewe ukiwa kama mkurugenzi wa TWENDE, tumeongea mengi kuhusiana na TWENDE, lakini nikurudishe nyuma tu. Kampuni imeanza toka 2015. Lazima kutakuwa kuna mafanikio. Labda ni mafanikio gani ambayo mmeyapata mpaka hivi sasa?
Okay, kwa sasa hivi katika upande wa mafanikio kama nilivyosema mwanzo, tuna zaidi ya abiria 80,000, tuna zaidi ya madereva 5,000. Alafu pia TWENDE katika mafanikio ambayo ni makubwa sana ambayo tumeyafanya ni kwamba tumeweza kuwafanya madereva wasaidie katika ubebaji wa dawa kutoka kwenye famasi za jumla kwenda famasi za rejareja. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana ambayo tumeweza kurahisisha ubebaji wa dawa uwe ni unaenda kwa wakati, tofauti na zamani.
Okay.
Pia TWENDE, fanikio lingine ambayo tumelifanya ni kwamba tumeweza kuunganisha mfumo wetu wa teksi mtandao na huduma za usafiri wa umma. Kwa hiyo ina maana ni nani kubwa sana.
Okay.
Na katika upande wa revenue tumekuwa kwa zaidi ya asilimia 20 hadi sasa hivi tokea tumeanza.
Okay, hongereni sana.
Ndio.
Labda sasa mtazamaji akitaka sasa kupata huduma za TWENDE, ni nini afanye ili aweze kuwapata nyinyi?
Okay, sisi huduma zetu ni kwa njia ya mtandao.
Okay.
Kwa anaweza kaingia kwenye Play Store au App Store akaandika jina la TWENDE, ataziona apps mbili. Kuna app ya abiria ambayo imeandikwa TWENDE na app ya dereva imeandikwa TWENDE Dereva. Kwa hiyo ina maana akisha download mteja ataweza kujisajili. Kwa akishafanya usajili, ina maana atakuwa yuko usajili anaofanya kwa kuweka namba yake ya simu, pia majina yake na email na picha kama akitaka kuiweka. Kwa hiyo akishamaliza hapo, ina maana anakuwa yuko tayari kupata huduma za TWENDE.
Labda na kwa mtazamaji angependa kujua ofisi zenu za TWENDE ziko wapi, na labda anatamani kuja kutembelea na ajue ni nini mnakifanya, au anataka naye ni kijana ambaye anatamani naye siku moja awe na bunifu na kufika kama mlikofika nyie, afanyaje labda kuweza kuwapata?
Okay, sisi ofisi zetu zipo kwenye Jengo la COSTECH, Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia, ghorofa ya 3, chumba namba 3. Na pia kwa kama ni kijana ambaye anataka kujifunza pia, au anaweza kuwa kijana, anaweza kawa labda hata mwekezaji au hata mteja wetu kama labda ana shida yoyote, anaweza akaja ofisini kwetu na tukaweza kumuattend vizuri tu.
Okay, na mpenzi mtazamaji, huyo alikuwa ni Justin Kashaigili, ambapo yeye ndo mkurugenzi wa TWENDE na ofisi zao ziko Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia katika tamizi ya DTBI. Basi mpaka mwisho ulikuwa nami Mary Kigosi, na usisite kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram. Wewe andika tu COSTECH acha nafasi Tanzania. Kwa heri.